Nasema tuko pamoja na wasichana wa Butere kwa vile walipigwa, wakipigwa kinyume na haki yao. Tunawapa heko wetu wenzetu wa Ingo, watu wa Western Province wasimama imara. Mtasikia kwa Wamunyoro mwenyewe, mtasikia watu wa mlima vile wamesimama. Nyinyi watu wa Mlolongo, tunajua Kenya nzima iko hapa, si ni kweli? Hapa kuna Wakisii, kuna Wakamba, kuna Wakikuyu, Kenya nzima iko, hata Waria wako hapa, si ni kweli? Kwa hivyo safari hii tusiuziwe uoga. Wangapi wanasema tumekataa kuuziwa uoga? Wangapi wanasema Ruto must go? Alafu tunajipanga vilivyo, tunajipanga kuhakikisha kwamba yale tutakuja nayo safari hii hakuna kurudi nyuma, sio? Wangapi wanasema Kalonzo sirudi nyuma? Wangapi wanasema sirudi nyuma? Ngoja basi Wamunyoro, ngoja Wamunyoro asalimie. Wangapi wanamkaribisha? Lakini
Haya,
kabla yeye ndugu yangu kuwasalimia, umefanya vizuri kuandika statement kusema ni haki yako kwenda kanisani kama vile tumetoka kanisani. Juzi Riggy G anaenda kanisani Mwiki, polisi wanatumwa kule na matear gas karibu kuharibu hata madhabahu. Kwa hivyo ni wangapi wanasema ni haki ya Riggy G na kila Mkenya kwenda kanisani bila kufanyiwa harafu? Wakimzuia tena, wakizuia Riggy G tena, zote tutaenda kanisani na yeye, tuone kama atafanya hivyo, kwa sababu wanamuogopa, wanaogopa Riggy G kwa sababu wanaambia ukweli vile walikuwa naiba kila kitu. Na juzi hata aliyekuwa Attorney General JB Muturi akatoa yote. Ndio sisi tunasema Ruto kama anaheshimu katiba, badala ya kusumbua. Najua usiku wa kuamkia leo wanataka kumkamata. I did not tell you this, my brother Eugene. Walikuwa wanaenda kumsaka na kumkamata Natembeya. Wakishika Natembeya zote tutasimama na yeye, si ni kweli? Walikuwa na mipango hata achukue mama gavana Wavinya. Wakishika mama Wavinya zote tuko kotini. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Safari hii hatutauziwa uoga. Safari hii ni Kenya tujikomboe. Wangapi wako tayari kujikomboa tena? Asanteni ndugu Riggy G.
haya, lete hapa. Haya, Mlolongo hamjambo? Mlolongo hamjambo tena? Baito moyaseo, moyaseo enge mweyaine museo na mavinda onde andu a nyumba itu muriega, muriega rĩngĩ. Nisalimieni hewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Leo Riggy G amefika hapa Mlolongo. Leo ni leo, msema kesho ni watu ya Mlolongo, muko tayari? Mimi na ndugu yangu Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa na George Natembeya na Fred Matiang'i tumeanza safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Mlolongo muko tayari? Mlolongo muko tayari? Pale kwa Mlima Kenya tumefukuza Kasongo, amekwenda kabisa. Mtafukuza yeye hapa? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Nani ameharibu uchumi? Nani ameiba mali ya Wakenya? Nani ameua watoto? Nani amehangaisha Wakenya? Nani anasumbua watoto wetu wa shule? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, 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 aende? Sasa huyu Kasongo Tunataka akuwe one term. Sema one term. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Nikisema Kasongo aende, mnasema one term. Kasongo aende! Kasongo aende! Unajua huyu Kasongo mimi ndio nilimsaidia. Si mnajua? Alikuja na Biblia, akanidanganya yeye ameokoka. Akaniambia ni mtu mzuri. Akadanganya mama mboga. Akadanganya watu ya boda boda. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Ni muongo si muongo? Na hii mtu wako uongo. Jana ameita mapasta akiwaambia wafunge macho waombe, yeye hafungi macho. Si mlimuona? Anajifanya anaimba. Na sisi tunataka kuambia wahubiri wetu, mapasta wetu, huyu jamaa alitumia nyinyi kudanganya sisi. Msiangukie hiyo mtego tena. Na wakati huu tumeshikana na huyu kiongozi Kalonzo Musyoka, na hii safari ni ya kutomboa na kwenda mpaka mwisho. Muko tayari? Muko tayari? Na huyu Kalonzo Musyoka tumemwambia asiwahi tena kushikana na ile mzee ya kumdanganya. Mumekubali? Mumekubali? Akae na mimi, akae na mimi. Sisi tunataka uongozi wa heshima na uongozi wa kuheshimu jamii ya Wakamba na kuheshimu jamii zote za Kenya. Na ile kitu hatutaki ni mambo ya utapeli na conmanship na mambo ya uongo. Watu ya Gen Z mko? Gen Z mko? Nyinyi Gen Z ndio tegemeo ya Kenya. Nyinyi Gen Z ndio mtatusaidia kufukuza Kasongo. Mjiandikishe vitambulisho na mjiandikishe kura. Alafu siku ya kura muamke saa 9, muweke kura, mpige picha, Kasongo aende nyumbani akienda. Harambee! Harambee! Kasongo aende! Kasongo aende! Aende asiende? Ni muongo si muongo? Ni mwizi si mwizi? Ni atembee asitembee? Aya, asanteni, aya, asanteni.
Mheshimiwa Wamalwa, patie Mheshimiwa Wamalwa. Mheshimiwa Wamalwa ndio huyo.
Hebu tusalimiane hewani. Alo, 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 alo. Mlolongo oye! Mumekaribisha Kalonzo, mumekaribisha Riggy G, mumekaribisha Wamalwa, mumekaribisha Wavinya na serikali mpya. Hebu nione mikono mnaosema serikali mpya njoo. Watu wa Mlolongo, hapa Mlolongo tunakaa jamii zote, kweli si kweli? Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo tuko Mlolongo kuambia sera mbaya, maisha.